Nafikiri Yanga ana nafasi kubwa kufanya vizuri kuliko hata Simba kwa msimu huu ambao unaenda kuanza kimataifa, kwa sababu Simba wameanza upya tofauti na Yanga ambao wameboresha. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, bado tunalitazama benchi la ufundi ambalo limeingia kwa upande wa klabu ya Simba, Fadlu Davids na wasaidizi wake wanahitaji muda mkubwa sana wa kutengeneza mikakati ambayo itawarahisishia wachezaji kuelewana uwanjani na timu kupata matokeo, kitu ambacho ni tofauti kwa upande wa Yanga. Yanga wao hawahitaji maelekezo makubwa sana, pengine hata kocha Miguel Gamondi atakuwa anaambia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, kina Chama, kina Baleke, kina Prince Dube, hebu kaeni na wenzenu wawaambie kitu gani ambacho sisi tunataka kukifanya, kabla hata ya benchi la ufundi sisi kuwaambia nini ambacho tunataka nyie mfanye. Kwa hiyo kuna urahisi fulani ambao nauona kwa upande wa Yanga kufanikiwa kimataifa, tofauti na hawa Simba ambao wameingiza takriban wachezaji 12 wapya ambao moja kwa moja wanafikiriwa kuanza katika kikosi cha kwanza.